Sasa sema amen. Popote utakapokanyaga na hiyo kalenda, watakuita heri, maana umekuja. Mbingu itakusikia na ardhi itakusikia. Utakachofanya mataifa watashangaa, maana mkono wa Mungu utakuwa juu yako unakulinda. Utalinda mali zako na watoto wako. Utalinda kazi ya mikono yako. Utafanikiwa uingiapo na utokapo. Maana Kumbukumbu la Torati 31 inasema, e mbingu nitanena nawe, nitasema nawe. Na mbingu imesikia maneno ya kinywa chako. Kwa mbegu ya hiyo kalenda, Mungu anaenda kukufungulia mlango usioujua. Milango iliyofichwa inaenda kufunguka. Milango walioshikilia wachawi na washirikina, Bwana anawapiga nyundo, inaenda kukufungukia. Chochote utakachouza kitakubalika. Kazi utakayofanya itakubalika. Kalenda itapata nguvu ya ajabu. Wachawi hawataingia nyumbani kwako, wala dukani kwako, wala maajenti hawatakuwa pamoja na wewe, kwa sababu kalenda ina moto. Sema napokea sasa. Ipulize. Hebu njoo Mariamu na hiyo kalenda. Njoo nikuonyeshe kitu. Sogea, sogea baba, njoo. Sogea hapa kwangu. Sogea tu. Ndio. Kaeni je. Naomba wahudumu wawili alafu muangalie kitu. Unataka kujua imekuwa na nguvu? Si unaiona? Nyosha mikono yako miwili, alafu iguse. Gusa tu. Gusa kwa muda kidogo, ndio. Semea mahitaji. Puliza, puliza. Ipulize kalenda. Mama sema maji achukue. Mwachie. Mama njoo, mama kwenye huyu mtu. Na wewe kapate mwenzi wako sasa. Haya. Weka mkono miwili hapo kwa kifua cha mume wako. Hapo wala usikae, hapo mwanamke. Sawa. So, weka tena kalenda ije kwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba kila aliyofika mahali hapa akakanyaga hii ardhi, mbingu imewasikia na ardhi imewasikia. Kwa hichi kitendo cha hii nguvu ambayo imeshuka hapa, na wewe utapokea mara 15,000. Hautarudi nyuma, utasonga mbele tu siku zote za maisha yako. Iwe shwari kuu kwako. Amen. Free. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao niliwaambia wabaki kwa ajili ya mafuta watabaki. Sasa naomba usimame niweze kutamka sasa yale maneno. Unaweza ukakunja kidogo kidogo tu.